Kwa njia ya utii ulio mnyofu, kwa njia ya ushirikiano ulio mwadilifu, kwa kuishi vile vigezo vya Injili. Ni kwa njia hiyo sisi nasi kama taifa la Mungu tunakuwa tunashiriki katika utume wa askofu wetu. Mhashamu Baba Askofu Musomba, leo umekuja kwetu kama Naamani aliyetendewa fadhila, umekuja kumshukuru Mungu pamoja nasi. Lakini kama Nabii Elisha anayetenda kazi ya Mungu na ambaye kwaye Mungu anatenda kazi kwa watu wake, umekuja pia kutuelekeza sisi waamini wako, sisi ndugu zako wa udongo huu ambako ulitoka. Unakuja kutuelekeza tujichovye na sisi katika kisima cha huruma ya Mungu. Sijui ni mara saba ni mara ngapi. Tujichovye katika kisima cha huruma ya Mungu ili na sisi tuondolewe ukoma wetu. Baba Askofu Musomba, bado na sisi tunasumbuliwa na ukoma. Naamani alisumbuliwa na ukoma katika mwili wake, ukoma wa kimwili. Lakini sisi tunao ukoma wetu, ukoma wa imani, imani haba, imani za msimu. Kuna imani za msimu, kuna watu wana imani za msimu. Akiwa na hela kuna imani, hamna hela hamna imani. Viimani vya msimu. Akiwa na matatizo anakuwa na imani, akiwa hana matatizo hana, hataonekana kwenye mambo ya imani kabisa. Huo ni ukoma ama kulandaranda, kuzubazuba katika imani.